Leo ni Februari 11 na huwa kila mwaka ni siku ya kimataifa ya wasichana na wanawake katika sayansi. Tungependa kwanza tuanzie hapo. Tupatiwe kidogo maelezo kutoka kwako mkuu wa idara ya sayansi kuhusiana na hii siku ya kimataifa ya wasichana na wanawake katika sayansi.
Okay. Asante sana kwa nafasi. Kama alivyonitambulisha, naitwa Mwalimu Yusufu Yusufu Mliuka, mkuu wa idara ya sayansi kutoka Shule ya Sekondari Mshikamano iliyopo Igurusi. Kama mtangazaji alivyoanza mapema kwamba ni siku maalum ya maadhimisho ya wanawake na wasichana kuhusiana na sayansi. Kwa na sisi kama mojawapo ya wadau katika sekta ya elimu tunaendelea kuhamasisha wasichana zaidi na wanawake, na hasa kupitia wanafunzi wetu ambao ndo wateja wetu wakubwa, kuweza kushiriki zaidi katika masomo ya sayansi, hasa tukiangalia fursa iliyopo wakati huu, hasa kwenye mazingira ya ajira. Sekta ya sayansi ndio imekuwa inatoa ajira kwa sehemu kubwa zaidi, na hata ukiangalia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa anatoa kipaumbele zaidi kwa upande wa watoto wa kike au wasichana kuweza kujihusisha na masomo ya sayansi na kutoa hata fursa za kusomeshwa bure, na vile vile ametoa fursa za kuwezesha hata kuanzisha shule za wasichana za kitaifa na mkoa pia, ili kuweza kuongeza wigo mpana wa wanawake au wasichana kushiriki katika masomo ya sayansi.
Tukizungumza masomo ya sayansi, haya masomo yamegawanyika katika makundi mangapi? Maana tukizungumza sayansi, sayansi ni pana.
Okay. Kwa upande wa masomo ya sayansi kwa ujumla, mgawanyiko wake umekaa katika namna ifuatayo. Huwa tunaweza tukafanya mgawanyo kwa maana ya kwamba kuna ile tunaita sayansi asilia. Sayansi asilia maana yake yenyewe inahusiana zaidi na mazingira au vitu ambavyo ni vya asili. Kwenye upande huo utakutana na masomo kama fizikia, lakini biolojia au tunaita elimu viumbe hai, lakini kuna kemia au chemistry. Lakini kwa upande mwingine vile vile kuna sayansi inayohusiana na masuala ya kilimo na ufugaji, ndio unakutana na masomo kama agriculture. Lakini vile vile kwenye ile sayansi asilia vile vile, ingawa wakati huu tunaigawanya kidogo kwa tofauti kidogo, huwa tunaingiza vile vile pia hesabu kama ni sehemu ya sayansi ya asili. Ingawa sasa hesabu tumeitemu kipekee yake kidogo, tunaiweka tofauti kidogo na haya masomo mengine, lakini nayo pamoja na ndio maana tunazungumzia mara nyingi kwamba sayansi na hesabu, kwa maana hesabu na yenyewe inaweka sehemu yake inayojitegemea. Asante.
Sawa, nikirudi kwako mkuu wa idara ya kilimo, wewe ni mwalimu wa sayansi. Kitu gani hasa ambacho kilikusukuma wewe uingie katika masomo ya sayansi?
Asante. Kilichonisukuma mimi kusoma masomo ya sayansi, kwanza nilitazama ajira inavyotaka. Nimeona wengi waliopitia sayansi, ajira kwanza zinakuwa zinapatikana. Alafu pia nilijiamini. Nilikuwa na mwalimu wangu anafundisha chemistry na biology. Siku zote nilitamani pale alipofika yeye na mimi nifike. Niliamini kwamba wanawake katika sayansi tunaweza.
Tunawezaje kusema kwamba kilimo nacho ni sayansi?
Asante. Kilimo ni sayansi kwa sababu tunapozalisha mazao au tunapofanya ufugaji lazima tutumie ujuzi kutoka kwenye sayansi. Kwa mfano kutafuta mbegu bora, lazima tufanye tafiti za kisayansi. Pia tunapofanya ufugaji, tunapotafuta zile tunasema ni aina ya mifugo, kama ni ng'ombe wa maziwa, lazima ufanye tafiti za sayansi. Kwa hiyo kupitia hivyo tunasema kilimo pia ni nini? Ni sayansi.
Kuna ugumu gani katika kuwafundisha watoto wa kike na wa kiume masomo ya biolojia pamoja na kemia?
Asante ndugu mtangazaji. Katika fani hii ya sayansi, kwanza kuna ule mtazamo ambao jamii ilikuwa imeutengeneza hapo awali kwamba masomo haya huwa yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo ugumu tunaoukuta katika kuwafundisha watoto hawa masomo haya, lazima kwanza tupate kuwaelimisha kwamba haya ni masomo yanayoweza kueleweka na yakawa na ujuzi mzuri kama yalivyo hayo masomo mengine, na ni masomo ambayo pia yana fursa nyingi za mbeleni na yanaweza yakateka hata ulimwengu kwa maana ya Fani mbalimbali zilizoko katika dunia lazima kwa namna moja au nyingine zinagusa sayansi. Kwa ugumu tunaokutana nao ni ule mfumo ambao katika akili na fahamu ulijengeka kwamba masomo haya ni magumu. Lakini tunaanza kwanza kwa kuwapa elimu juu ya kuelewa kwamba sayansi ni somo linaloweza kuwa jepesi na linaweza kuwa rahisi. Kwanza lipende, ukilipenda utaliona linakuwa jepesi, kwa sababu akili ikishakubali kupenda kitu italiona ni wepesi na itakuwa rahisi hata kulisikia na kulipokea kwa haraka zaidi. Na hivyo wanapopata ule uhamasishaji na ile furaha ya ndani inawasukuma kwa bidii na kujibidiisha kwenye yale masomo.
Madam Philomena, kumekuwa na ile taswira ama watu wamekarilishwa kwamba masomo ya sayansi ni magumu. Tupate ukweli kutoka kwako madam, ni kweli sayansi ni ngumu?
Asante ndugu mtangazaji. Masomo ya sayansi sio magumu kama watu wanavyofikiria. Nadhani ili ufanikiwe kwenye kitu chochote lazima kwanza uwe na utayari wa kulipokea hilo jambo. Kwa hiyo masomo ya sayansi sio magumu kama watu wanavyofikiria. Ni kuwa na utayari wa kulisoma somo kwanza na kujua impact yake baadaye ni nini unaposoma masomo ya sayansi.
Ni njia zipi hasa ambazo zinaweza zikawa ni njia nzuri na ni sahihi kabisa katika kumu-influence mwanafunzi wa kike kusoma masomo ya sayansi?
Asante ndugu mtangazaji. Njia ambazo kwetu zinakuwa ni rahisi, kwanza tunakaa na wale wanafunzi kuwaelimisha kwamba unaposema sayansi unamaanisha nini. Kwa upana waielewe maana ya sayansi. Wakishaelewa kwamba sayansi ina uwezo wa kutumika katika maisha yao ya kila siku, na wakajua kwamba kila mtu au kila binadamu ana fursa sawa kwenye kuitumia sayansi katika maisha yake ya kila siku, tunaanza kuwapa pia fursa za ajira zilizoko. Tunawaonyesha wazi wazi kwamba katika ulimwengu wenye maendeleo makubwa ya kisayansi na teknolojia, sayansi inawapa fursa sana ya kukimbizana na kwenda kwa mwendo ambao dunia inakwenda. Kwa mfano, hata kama ni ajira ya kujiajiri au ujasiriamali, kuna ujasiriamali wa vitu vingi kama utengenezaji wa sabuni, nguo, batiki, vyote hivyo vinatumia sayansi. Tukiwaelimisha jinsi ambavyo chemistry inatumika kwenye kutengeneza sabuni, mafuta, vipodozi, nguo na vinginevyo, inawasaidia pia. Na hata tukielezea dawa na tiba asilia katika mazingira yetu, elimu ya viumbe hai inahusika pia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tunawapa mifano hai ya watu ambao wamesoma sayansi, sisi wenyewe tukiwa mfano. Kama mimi nikiwa ni mwalimu wa sayansi, nawaambia hata sasa niko kwenye ajira kwa sababu nilisoma masomo ya sayansi. Daktari au nesi yule amefikia pale kwa sababu alisoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo wanapoona mifano halisi, tunaona na namna ambavyo hata katika nafasi mbalimbali za uongozi, katika taasisi mbalimbali za tafiti, wanaopatikana pia wanasayansi kule ambao ni wanawake, basi wale watoto nao wanaona kumbe inawezekana. Tunawapa uhalisia kwamba kila mtu anaweza na hakuna aliyezaliwa kwamba hawezi, ila akili yake ikiwa tayari kupokea tu kwamba ninaweza, basi pale ndani ile hamasa inaanza kujenga bidii na nguvu, anajikuta ile nguvu ya ndani inamfanyia wepesi sana katika mambo mengi. Na pia katika kutengeneza zile klabu za masomo, tunawasaidia pia wao waone jinsi ambavyo kwa wazi sayansi inafaa na ni rahisi sana na inaweza kuwasaidia kwa maisha yao baada ya elimu, sio kufanya tu mitihani, ila hata katika maisha ya kila siku, kwamba nyumbani tunaitumia sayansi kwenye mapishi, kwenye mazingira yetu kufanya usafi, maana tunatumia vitu mbalimbali kwenye usafi wa mazingira, sabuni, tunatumia pia mafuta na vitu vya harufu, perfume na vipodozi, vyote hivyo wanajua kabisa ni sayansi. Hata kwenye upishi wa vyakula, vile virutubishi, pale kuna sayansi inayotumika kwenye kuvilainisha vitu viwe laini, hata kama ni mkate tunaoka. Kwa wakijua kwa upana ule, basi wanajikuta kwamba kumbe sayansi ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Basi na sisi tunaweza kushiriki kwa sehemu kubwa na tukawa ni watu wenye mapinduzi katika dunia inayokwenda kwa kasi katika maendeleo ya kisayansi na teknolojia.
Kuna gap kubwa sana kati ya wanawake na wanaume katika masuala ya sayansi. Tukiangalia hata katika upande wa wanafunzi wanaochagua kuingia katika masomo ya sayansi, lakini pia hata kwenye huku mtaani kwenye mambo ya ajira pia tunaona mainjinia ni wachache, wanaojihusisha na mambo ya kisayansi zaidi ni wachache mno. Unadhani gap liko wapi?
Ni kweli unachokiongea kwamba kumekuwa kuna changamoto, kuna tofauti kubwa kati ya wanawake na wanaume walipo kwenye ajira. Wanaume wanakuwa wengi zaidi kuliko wanawake, hasa kwenye masuala ya kisayansi. Lakini niendelee kuunga mkono kama wenzangu walivyosema, tangia awali au namna mfumo ulivyokuwa umewekwa ulitengeneza mazingira ya upendeleo sana kwa watoto wa kiume, lakini wakati huo watoto wa kike waliachwa nyuma zaidi, kwa maana ya kwamba fursa zaidi walipewa watoto wa kiume katika hasa swala tu hata la kusoma tu kawaida, walipewa zaidi watoto wa kiume. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa sababu ya hayo mazingira yaliyokuwa yametengenezwa tangia awali yalitengeneza hiyo gap, lakini jitihada zipo sasa zinafanyika kwa sehemu kubwa kuanzia serikali yetu, lakini hata wadau mbalimbali wa elimu kuhakikisha kwamba mtoto wa kike naye anaanza kuingia, anahusishwa moja kwa moja kuhakikisha kuona kwamba sayansi ni sehemu muhimu katika maisha yake na anahusishwa moja kwa moja ili na yeye aweze kushiriki ili kuweza kupunguza hilo gap.
Unadhani ni mfumo gani bora utakuwa bora zaidi katika ufundishaji wa masomo ya sayansi kwa watoto wa kike?
Asante ndugu mtangazaji. Mfumo ambao ni rahisi zaidi ni ule wa ushirikishaji, ambao mwanafunzi anakuwa ni sehemu ya ujifunzaji. Yaani mwalimu anakuwa ni mwelekezaji, lakini mwanafunzi kwa sehemu kubwa yeye ndo anafanya vingi zaidi kwa vitendo. Tunapozungumzia juu ya swala labda la upandaji miti, kama mwalimu wa kilimo anavyofundisha, manake anamwambia mwanafunzi, wewe unaona nini? Anachokiona anakielezea. Atafanya kwa vitendo yale anayoambiwa kwamba tumeona wazi kwamba ili mmea upate kukua unahitaji hiki na hiki, hebu tuonyeshe kwa kufanya yale ambayo tumejifunza kwa nadharia. Kwa hiyo mwanafunzi atapewa kitalu, atapanda miti, ataihudumia kwa yale aliyofundishwa kwa nadharia, basi mwisho wa siku anajikuta tayari anauelewa wa juu sana na ujuzi ambao utakaomsaidia katika maisha halisi atakapokuwa amemaliza masomo yake.
Mwalimu pale nje alinidokeza kwamba nyie ndo wakali wa sayansi pale shuleni, uongo?
Ni kweli.
Tungependa kufahamu kwa nini ulichagua masomo ya sayansi?
Kwanza kitu ambacho kilinifanya mimi nichague masomo ya sayansi, cha kwanza niliangalia jinsi yani hali ya maisha ya sasa, hali halisi ya maisha ya sasa. Unajua maisha ya sasa yani mengi yameegemea kwenye masomo ya sayansi. Yaani kila sekta yani sekta nyingi zimeegemea katika masomo ya sayansi. Ukiangalia hata katika kilimo, mazingira, biashara inategemea masomo ya sayansi. Kwa hiyo nilivyoangalia hivyo ndo nikachagua masomo ya sayansi.
Na mimi hapo naipenda sayansi kwa sababu katika dunia ya sasa mambo mengi yamejikuta sana katika mambo ya sayansi, na inaangalia future unayotaka yani unasomea nini baadaye, unataka kuwa nani? Nataka kuwa engineer.
Kwa nini injinia?
Kwa sababu naipenda physics na math.
Kwanza mimi baba yangu Manase ni mtu ambaye alikuwa mshauri sana mkubwa kwangu. Alikuwa akinishauri sana, mwanangu, soma masomo ya sayansi, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ajira nyingi saa hizi masomo ya sayansi ndio masomo ambayo yapo sokoni. Kwa alikuwa akinishawishi na akinijengea ni kama ufahamu kusema ukiamini unaweza, unaweza. Kwanza kitu cha kwanza ambacho kinifanya nipende sayansi, kwanza nilipenda kwanza mwalimu yeye ananifundisha sayansi, kwa sababu kitu kikipenda na kukidhamiria kwa unakiweza. Kwa hiyo nilikuwa nikiona walimu wangu wao wananifundisha na mimi nikitamani kuwa kama wao. Kwa hiyo kitu ambacho kinanivutia, kinanifanya, kinanihamasisha kama nipende somo la sayansi.
Unafanya bidii gani katika kuhakikisha masomo ya sayansi unapasua kweli kweli?
Walimu wetu sawa wanatufundisha vizuri, na sisi wanafunzi tukiwa na utayari katika kusoma masomo ya sayansi tutaweza. Kwa sababu wasichana wengi wanaamini kwamba sayansi nini? Kwa wasichana wengi wanaamini kwamba sayansi kwao hawawezi. Kwa mimi hapa naona sayansi inawezekana na wasichana tunaweza tukaperform vizuri katika mitihani.
Tunayevumilia humu ndani, yeye ni mmoja kati ya wasichana waliobahatika kusoma masomo ya sayansi mpaka chuo kikuu. Elewa neno chuo kikuu, sijui unaelewa. Na leo tuko naye hapa kuzungumza naye atupe experience yake kutoka alipotoka, kuanzia kuchagua masomo ya sayansi mpaka alivyofikia.
Kweli mimi nimesoma sayansi kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu, ndio nimesoma sayansi. Na nilihamasishwa na mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa mimi alisomea udaktari. Kwa wakati mdogo vile anakuja nyumbani anasoma udaktari, nasema mama mkubwa natamani kuwa kama wewe. Akasema ndio unaweza, lakini jitahidi sana upende masomo ya sayansi kwa sababu huwezi ukasoma art afu ukawa daktari. Kwa hiyo jitahidi usome masomo ya sayansi.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na vile mama mkubwa alivyokuwa ananihamasisha nikaanza kuipenda sayansi kweli. Na nikachagua ndio hayo masomo nikasoma, lakini Nikafika chuo pia yani sikubahatika kusoma kile ambayo yani ile ndoto ambayo nilikuwa nayo toka utotoni. Maana unajua ndoto zinabadilika. Unatamani kuwa hivi lakini baadaye unaweza ukachange bila kutaka.
Ukachange gia juu kwa juu.
Ni mifumo tu ya elimu. Ndio. Kwa sikuweza kusoma wa udaktari lakini niliendelea na sayansi ya vitu vingine mpaka chuo kikuu. Na mimi ni msichana lakini niliweza kulingana na vile mtu anakuhamasisha na unakuwa na mifano ya kuiga. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akakosa mfano wa kuiga, akawa akashindwa kusoma hiyo sayansi kwa sababu amekosa mtu wa kumuiga. Lakini mimi nilikuwa na mtu wa mfano. Kwa hiyo nikaweza kuisoma hiyo sayansi pamoja na kwamba mimi ni mtoto wa kike lakini niliweza.
Kuna ugumu gani ambao uliupata katika kuhakikisha unafanikisha kile ambacho ulikuwa unakihitaji?
Ugumu haukuwepo kwa sababu nilikuwa nina nia. Kwa sababu kitu ukikipenda bwana, huoni kama kuna ugumu. Japo vikwazo ni kidogo mno, labda yani sijui nisemeje, labda walimu ni wachache, lakini kutokana na walimu wachache hivyo hivyo, lakini unajitahidi kutafuta na wale ambao wako juu ya darasa wakakuelekeza na ukaweza kusoma vizuri.